Michezo wengi wamenizoea kuniita Ronaldo wa kike. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nafanya mara nyingi wanaviona kwa wachezaji wa nje, yaani wameguswa na kunipachika jina la Ronaldo kutokana na ujuzi ambao nimejaliwa na Mungu. Mimi nimeanza michezo tangu nikiwa shule ya msingi Bwilingu iliyoko Chalinze mkoa wa Pwani. Kwa kweli nilikuwa napenda sana michezo nikiwa shuleni, nikiwa nimeanza nikiwa natumia maganda ya machungwa. Nafanya ndio mpira nachezea mpaka kuja kumiliki mipira ya karatasi. Sasa hivi natumia gozi yenyewe. Mimi baadhi ya watu ambao tufanye mitaani nilikuwa natembea na mpira wangu. Hapa hapa Dar es Salaam nilikuwa naonyesha uwezo wangu. Baadaye nikaja kupelekwa uwanja wa Taifa kuonyesha kipaji changu, ndo nilikoanza kujulikana mpaka sasa napelekwa nchi tofauti kwenda kuonyesha uwezo wangu. Kwa upande wangu naomba nimshukuru sana Rais wa Marekani Donald Trump. Ni mmoja wa viongozi aliyeguswa na kunipa sapoti akiwa ameposti video zangu akiandika neno amazing, kitu ambacho kimemgusa. Kwa kweli alinipa furaha sana na pia amenipa umaarufu. Kwanza nimepata kampuni hapa Tanzania ambayo ni Princess Bet. Kwa kweli nawashukuru sana, wananilipa kila mwezi. Yaani naomba niwashukuru kwa kuguswa na kuthamini kipaji changu. Ndio kampuni ya kwanza hapa Tanzania, wakiwemo na Super Sport pamoja na DSTV. Mimi kwa wao sijui kama wanachofaidika, ila mimi wameniomba niwe nao kwa kupromoti business zao. Kwa upande wangu mimi kaka, naridhika na ninachokipata, sababu sikutegemea kama ningefikia hapa kwa sasa hivi. Yaani kwa upande wangu ninaridhika na ninawashukuru. Iko siku Mungu atanipa zaidi ya hichi. Mimi kampuni kwa kweli ya kunikutanisha na Rais Trump bado, ila nilipewa tu mwaliko kwenda Spain kuonyesha kipaji changu, ambao tulifika ubalozi wa Spain wakawa wametupa visa za watu wawili, ya kwangu wakawa wameikatalia. Naona kuna baadhi ya changamoto zilitokea pale. Kwa hiyo wanasema mpaka mwezi wa 10 tusubiri tuone nini kitatokea sasa. Mimi Nike kwanza nimepata maajenti ambao ndo wametoka huko, ambao ni maajenti wa timu ya Barcelona. Wamekuja Tanzania, walinikuta Malawi mtaani nikionyesha show zangu. Basi wakaguswa, wakasema tuione familia, nikawaunganisha na baba mdogo, wakawasiliana na mkataba tukasaini ambao ni miaka 10. Yaani ni makubaliano yale miaka 10.
Ulisha saini?
Hawajanilipa, yani ni kama yani ombi fulani wameomba barua katika familia iko ndani. Ni wa miaka 10 mkataba wamenipa. Kwa kweli mkataba, saini ya mkataba bado. Ila kuna karatasi tulisaini. Ile ni sehemu kama yani ya makubaliano tu ya mimi kunichukua, lakini sio mkataba wenyewe. Yaani wameweka kama karatasi tufanye ni kama ombi kwa wazazi kunichukua mimi. Familia yangu haina shida, wao wenyewe wanapenda niwe huko, wanangu wataishi vizuri. Mpaka sasa hivi nina familia, ninavyokuambia watoto wawili wananitegemea. Kwa kweli wako vizuri na mama anawalea. Ndio nimeambiwa nivumilie, unaambiwa mvumilivu hula mbivu. Haraka haraka kakaangu haina baraka, nitafika tu. Maana juzi nilikuwa Nigeria, nimerudi tena kwenye mashindano, nimebahatika kuwa mshindi wa pili. Nashukuru, yani kwa kweli Mungu amenipa uvumilivu na ninaridhika kidogo ninachokipata. Kwa sasa meneja sina. Nimeomba sana lakini wengi wanaojitokeza kakaangu ni wale wale ninaokuambia. Yaani hamna ambaye ananisamini kusema huyu meneja hasa atajitolea anisaidie. Kwa sababu ninapokuwa na changamoto hakuna wa kunisaidia. Nigeria nimepata kikombe chenye picha ya mpira juu. Ninacho kiko ndani na pesa taslimu dola 1,000 nilikabidhiwa. Mimi kwa upande wangu napenda niwashauri wanawake wenzangu wajiingize kwenye michezo, baadaye watafaidika kama mimi. Mimi sikukata tamaa, nishazalilishwa sana, nishatukanwa mtandaoni, lakini ni vitu ambavyo unavipotezea. Kipindi cha nyuma nilikuwa natembea na mpira wangu mimi mtaani, wanawake wananidharau, lakini nilikuwa nawapuuzia tu, sikujali chochote. Mpaka sasa unaona ninaalikwa kwenda nje. Kwa kweli ni jambo la kushukuru kupata mialiko nchi mbalimbali. Mpira Mpira ni ndio.
Uliopewa na Kidau.
Mpira sio Kidau, Malinzi. Alinipa baba anaitwa Malinzi.
Jamali Malinzi.
Mimi kwanza naomba nimshukuru, anaitwa Kidau, ni mheshimiwa katibu. Kwa kweli naomba nipeleke sana shukrani zangu kwa upande wake mheshimiwa kwa msaada alionichangia tiketi kwenda na kurudi Nigeria. Kwa mimi naomba nimwombee Mungu ambariki sana, ni mmoja wa watu wa mwenye moyo wa kutoa. Abarikiwe sana upande wangu. Na mwingine pale nisaidie zaidi yake. Labda wamama tu akiwepo, tufanye Mama Stefa naye kwa ushauri, kuna kaka zangu wa Kuganda wote wenye wanisikia sasa hivi.
Total Fiscal Solution ni wasambazaji na wauzaji wa mashine za EFD na risiti zake original Tanzania nzima. Tuna ofa ya punguzo la bei kwa mashine zetu za EFD aina ya Tremo S na Tremo M kutoka 590,000 mpaka 550,000. Pia kwa punguzo la annual maintenance contract kutoka 150,000 mpaka 120,000 inayojumuisha ETR mashine tu. Mashine zetu za Incotex zinapatikana kwa 590,000 tu, ambazo ni Incotex 181F na Incotex 133. Tunauza paper rolls original za TRA. Tuna electronic signature devices. Tuna printer yenye uwezo wa Bluetooth. Fika kwenye ofisi zetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupigie kupitia namba 0755 22 59 70. Tupo kwa ajili yako.